Work with you, but you know, as I told you, the only thing I'm helping you with is your family. In fact, I'm more of helping them than helping you, because they need it and they deserve it more than you do. As I told you, you know of everything that you did, and now you are facing the consequences. Nearly the consequences.
Hello, beautiful people. It's a new day, it's a new dawn again, and we thank God for the day.
You know very well.
We thank God for seeing this day. Kama kawa kama that, tunasema ni shukran, shukran, shukran. All in all, everything is going on well. Quite not everything, ndio kumekuwa na shuksha shuksha hapa na pale, but we are really, really, really working on knowing and sorting whatever it is that is happening. Huku penye tuko imekuwa kazi ngumu, imekuwa kazi ngumu. So all I would like to say is to you, kama we mwenyewe umeona siku ya leo, we umeamuka vizuri, uko sawa, nothing is disturbing you, thank God for that. In everything else you can reach out. Siku hizi people don't reach out actually, watu wa reach out, sijui mbona. Kuna namba tunakanga hapo tunasema reach out. Uko na nini, uko na story, uko na kitu ya kusema, thing thing thing, request, reach out. Hey, we unaona mahoma homa. Anyways, tunasema thank you very much for all that have been talking, supporting to us. Tunasema ni shukran, shukran, shukran sana. And as much as the mission has been tough, we've been out for 2, 3 days. Hey. Ni allergy.
Hey, pole.
Itaisha tu, tunajua. Hey.
Jamani.
Na mbona ni macho yako ni nyekundu?
Niko na moja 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 pale.
Unaona vizuri?
Ah, niko sawa kabisa.
Unaona vizuri vizuri?
Nakuona
Hii iko na shida
hiyo kuna shida kidogo. Lakini
ama ni mchanga imeingia?
kuna kitu nasikia hapa hivi.
Oh, itapona.
Asante.
Tutakuombea hadi ipone.
Ah, asante.
Tutakumwagia maji ipone, utaona vizuri eh.
Ah, kweli ile spirit.
So guys, it's been 3 days since Mark Port. Is it 3 or 2? I can't remember very well. Hapa tumejaribu kupita mara mia, mara mia, bado gate ifunguki. As you can see, I go through, I come back, you are still see.
Hey, na kuna nini? Kuna ni kama kuna kitu huko juu.
Mbona nimepita ikapiga nduru?
Ha?
Hey. I can go back.
Ushuke bwana, wewe. Chunga huko. Huko sio kuzuri. Huko sio kuzuri.
Ama kwani spirit yangu itaku huku ndani? Mbona nikiingia hizi mawingu zinapiga piga nduru?
Si ni kumaanisha kuna nguvu ambazo ziko ndani ambazo hazitaki.
Mbona zinitaki? Mi kwani niko na nini hazinitaki? Usikuje.
Wewe, ninakwambia. Si ninakwambia tu wewe.
Na mavitu Na mavitu zinalialia hapa.
Hapa sio pahali pazuri. Si unakumbuka ile mambo inahuwa inaendeleanga hapa? Hapa sio pahali pazuri.
Unasikia? Unasikia?
Hebu sikia. Hata kuna nini, ni kama kuna masaudi saudi inatoka huko ndani. Hmm? Ni kama kuna masaudi huko ndani. Wewe unasikia? Si unasikia? Na wewe na ulikuwa umepita umefika pale, haukuwa na kitu huko?
Hakuna, si unaniona? Si unajua ile ingine ukiingia unapotea. Sasa hizi unaona nikiingia naenda na narudi.
Eh, na unarudi hapa. Kwa hivyo
Na mimi huku hakuna kitu na mimi naona kenye tunaona tukiwa hapa nje ndio mimi naona huko.
Aya, kweli. Kwa hivyo ni kumaanisha ile nguvu tulikuwa tuna nini tunaziweza, tumezishinda.
Hatujashinda.
Eh?
Hazinitaki.
Sasa ile ya kufungua mlango wamekubali kufungua mlango. Lakini kitu ni kwamba hataki ushirikiane na wao huko ndani.
Unaona hata kufungua mlango hataki nivuingie. Unaona?
Eh? Aya.
Sasa siwezi risk na wewe sasa.
Wewe mimi Ndio, mimi
Unaweza ingia wafungue mlango wa kuchukua. Sasa unaona mimi nikiingia hivi hakuna.
Aya. Wewe hakuna.
Hakuna.
Hivyo ni kama wanatoroka, wana nini wanatoroka toroka hivi.
Wanafunga portali yao.
Kumaanisha tutakuja ama wamejificha huko kando kando.
Sasa hapa si pia kulikuwa na njia. Sasa hii njia imefungika. Hapa pia.
Na ifeel, unaona jua wangefunga ningejua. Lakini bado na feel.
Una feel tu bado.
Na feel bado kuna hii ndo njia. Nikuulize.
Yeah.
Ujai tembea tembea kwa hii shamba yako ukagundua maybe hata kuna njia nyingine
huku ndani?
Like vile unaona vile hii inakaa strange. Hakuna kwingine tena kunakaa strange strange hivi.
Enyewe hii nini unajua huku ndani ukinini kuna manjia nyingi kidogo kidogo, lakini hauwezi jua exactly kama ni njia inapitwa.
Kuna njia nyingine wapi?
Eh?
Kuna njia nyingine wapi?
Na hapa chini hapa iko na njia.
Huku juu iko. Si za huku tuliangalia huku.
Hata hapa iko na kaka nini ambao hii, lakini hii haipitangwi sana.
Hebu tuangalie.
Haipitangwi sana.
Hebu tuende tuangalie.
Huko?
Eh.
Haya.
Si maybe kuna mlango ingine huko.
Ndio. Twende tu, twende tu.
Najua tunaweza kaa hivi kumbe wamebadilisha mlango.
Pengine kuna nini nyingine iko huko. Tuende. Angalia hapo. Unajua hii manjia nini? Amekuwa akitengeneza tengeneza manjia hapa. Tena hapo mbele. Hapo mbele.
Wapi?
Eh, ndio hiyo. Ndio hiyo hapa. Ndio hiyo. Ndio hii. Eh, unaona hii? Unaona hii? Lakini hii sasa sio kama ile nyingine tulikuwa tunapita. Hii ni kama ile, hii ni ile ya
Kuwa careful. Usipotelee huko ndani.
Hii inakuwaga backdoor. Unaona? Ikifika hapa, unaona sasa hapa sasa ikifika hapa sasa tujie imekuwa nyembamba, haionekani sana. Sasa tunaona kama haka sasa kanarudi kwa ile ingine ile kubwa iko pande ile. Unaona? Alafu sasa unaona hii ingine hapa. Unaona hii ingine? Ikipita hapa hivi, na hiyo inaenda inatokea pande ile ingine. Kwa hivyo hizi ni outlet. Inakuwa outlet sasa hivi.
Mbona nasikia vitu zinaongea ongea. Hebu tuende bwana.
Pengine ni hao ma spirit huko bwana.
Unajua na nishaanza kusikia mavitu zikiongea ongea hapa. Twende tu kwa ile njia yetu yetu tunajua. Eh. Na kwani hiyo njia pia ishapotea?
Na mimi huwa ninapita pita hapa na shida hii.
Hii pia ni njia ama hiyo si njia?
Ni ile tu, hii ni ile access road. Unaona? Ni ile access road hiyo yao. But the main inakuanga hapa. Main inakuanga hapa.
Na sasa ama leo tukeshe hapa. Kai, leo tutakesha hapa.
Hapa. Tukae hapa.
Si ndio?
Hapa ndani. Wewe. Kwani wewe umebadilika namna gani? Si tumekuwa kwa na wewe tu saa hii na nini na huko umefaria hivyo. Sisi nyinyi ni mashetani. Eh? Na nimekuwa tu nikisema hivyo, lakini nyinyi mnajaribu kunizumbaisha. Kumbe nyinyi ndio mnataka kuchukua hii shamba yangu. Eh? Na muongei kitu. Wewe, sinaongea na wewe. Eh? Nimejua nyinyi ndio mnataka kuvamia hii shamba yangu. Na ni kweli hapa hamtapata kitu. Hamtapata kitu hapa. Eh? Hamtapata kitu hapa. Wewe. Wewe ni nani wewe? Umetoka wapi? Si nyinyi ni wale watu tu wanataka kuninyang'anya hii shamba yangu. Na mnajifanya ati sio nyinyi. Mnajifanya tu. Kumbe hiyo ndio ilikuwa mbinu yenu. Lakini sasa nimepata kuwatambua. Hamutapata kitu hapa. Wewe si uongee, sinaongea na wewe. Umekuja kubadilikaje? Umekuja kubadilikaje wewe? Wewe. Eh? Ni wewe, si mimi, ni wewe ninaongea na wewe hapa. Kwani umekuwa bumbu saa hii na tumekuwa tunaongea na wewe? Hii nguo umetoa wapi? Haukuwa na nguo hizi. Ulikuwa na nguo za mablack na matrouser ya black, lakini sasa uko na ingine ambao, kwani wewe umekuwa nini? Umekuwa pastor? Eh? Wako na nguo ya kutoka kichwa mpaka chini. Wewe ni aje sasa? Mimi nakwambia hapa uondoke kwa hii shamba yangu. Na saa hii hata wao mnashirikiana na wao. Sitaki mambo yenu tena.
Unasikia wewe? Unasikia? Kwani huyu haongeangi? Kwani amekuwa mbubu? Wewe, si nakwambia? Naongea na wewe. Umebadilikaje? Niambie, hiyo ndio kitu nataka kujua sana. Umebadilikaje? Kumbe unakuwaga mapepo, eh? Na mnakuja kunisubaisha.
Yes, God. Golden Goose.
Mnajaribu kuni nini? Eh? Wewe, kumbe mnakuwaga mapepo. Wewe. Wewe, haya. Kwani huyu ni wewe? Kai, kwani nyinyi ni mashetani?
Yes, Golden Goose.
Eh?
It is not yet time.
Ai, time.
When I told you that spirit was dangerous, I meant it.
Ai.
But it was dangerous in different ways.
Huh? What?
Do not give a worry about your brother. He'll be back.
Aha. When? When will he be back?
I did not allow him to come back because he had to run errand inside there. But he is protected.
In which way?
He will come back with everything that I need, every information that you will need. For now, the gate is closed.
Which gate?
This gate, this portal that was opened to hell.
And who closed it?
Mzee, unasikia? Hey.
Eh? Nani alifunga?
I cannot get in. But you can, so do not risk it. Because if you get in, you are gone. No coming back.
We. We,
That man,
Na je, na huyu sasa mtu wetu kama siwezi kumuendea, naweza kumpata aje sasa?
old man, he'll come back.
When?
Just chill. Be patient.
Kwa muda gani?
Be very patient.
Lakini tumemngoja kwa muda mrefu.
Kayo, I told you to beware of whatever is coming. And here it is now. That spirit
Eh?
is not in its body.
We.
There's a transition that was made that does not even make sense to us.
Na sasa
As you can hear,
najua hii ni
they really do not want us here. They took his mind and put it in the body
na wako na yeah?
together with a spirit. That is a part of the bargain
Nani huyo?
Na
for them to make him do their biddings.
ni nani huyu?
When I told you that is a vessel of no good or bad, it's a vessel that can be used whenever wanted.
Na now why you using?
I told you the devil can use the vessel.
Na sasa mnamtumia kwa nini?
We do not want to use it. We are not using it. Mr. Kayo, beware.
Yes.
He is a man who wants revenge. Revenge is a very dangerous thing.
Kwani tulikuwa tumekosea nini ndio mnalifeji na yeye?
That's why he wants your help. But I'm going to warn you.
Aha.
You only help him with what I tell you to help him with.
Okay.
Yes.
Anything further should not be done, because he is also manipulating.
Okay.
Mzee, umesikia?
The fact that he still has access to hell makes him more dangerous.
Umesikia hiyo maneno?
Hiyo maneno ni ngumu.
You cannot trust him at all. Only help with what I've told you to help him with. And that is keeping his family safe.
Maji. Eh?
Any other thing apart from that should not be done at all costs. But remember, let me warn you now so that it cannot be late.
Uh-huh.
In as much as he has that much power, he is not the only one that you should be afraid of. The main fear is coming soon.
Hey.
Because once they get everything they need, as he told you, he is sent to commit sexual abuse as a spirit to human beings.
Lakini huyu mtu na alisema ati anataka mpaka bibi yangu. Kweli nitamuaccept kweli?
Si alisema ati hata naye anataka hata bibi yangu.
As I told you, only trust him to what I've told you to trust him.
Mtu kama amekwambia hivyo, how can you trust him? Hmm? Si atakuja kuniharibia hata boma yangu. Hmm? How can I trust him? Hmm? Mtu kwanza anakuja kuingilia maisha yangu mimi mwenyewe.
I will protect you where I need to protect you. But for now, Mr. Mark will be back.
Okay, but we need him.
Don't you worry about it.
But we need Mr. Mark. We are really after him.
We need to see him again.
Hmm. Tunataka tumuone tena. We see whether he is alive.
That demon goes around sleeping with human beings,
Hey.
Hai.
taking up their towel.
Wewe, kwani sasa mumemuharibu?
The strength is then transferred to the one that he works under, the one that gave him the bargain.
Eh. We.
That is what you should be fearing most. As I told you,
Na ina transfer aje hiyo nguvu unasema?
don't worry about that. For now, you should be worrying about keeping yourself safe.
Eh?
The only reason you are here is because this is your land. And therefore, you are in more danger too. The fact that this is your land, because it is bound to you.
Eh.
Anything you do, you try to leave and run away.
But mimi na okay.
Mzee. Hey.
Wewe.
As I told you, you should be wary of something more about
Unaona?
Wewe, si ndiye ule mwenzako wewe. Eh? Si ndiye ule pepo mwenzako ametokezea huko. Ha? Amekuja kukutafuta. Sasa unaona? Na mnanidanganya hapa ati nyinyi ni wala marafiki yangu. Nyinyi ni marafiki yangu aje kama mnashirikiana na mapepo? Eh? Na unakuja tu unajifanya, kumbe hata unajigeuza mara moja. Eh, hapana, hii mambo yenu. Eh? Hebu enda ukaangalia ule mwenzako.
What do you want?
Angalia huyo mwenzako.
You need help, and yet you have closed the only portal for me to enter wherever you are. What do you need now? The only reason as to why I have allowed him to be wherever you kept him is because I want him there. Because we both know, me and you, if I want him out, I will take him out. So don't think that you are playing us, that you have leverage over us. I'm just playing along. I promised to help you,
Ndiye huyo anakuja.
not for you, because you know what you did and you know what you've been doing. I only want to help your family so that they cannot befall to the temptations that you befell into.
Ndiye huyu. Ndiye huyu.
Your power doesn't work wherever I am. Only I allow it to do so.
Yaani hata anashindwa na kufika hapa.
So speak, what do you want?
Anashindwa. Eh? Anashindwa na kufika hapa.
Actually, I do know what you want. My problem is, what are you going to gain from it? You know very well that she is only using you. And once she is done with you, you are disposable. She will follow up on your family and turn them against you. She will turn them into you. She will use them to carry out everything that she wants to do. So why are you helping her? You're already a dead man. Whoever lied to you that your spirit can be revived, I don't know why you believed that lie. You know very well that it's impossible for you to be revived. So why are you doing it? It won't help you. It won't benefit you. And as I told you, I'm only helping your family because I feel it's my responsibility. And because I know what she wants with them. I know of her aim. And you know too, but you're trying to lie to yourself that she'll be protected if you work for her. What do you hope to gain?
Nataka ushirikisho. Golden Goose. Nilijua uko hapa.
Ndio maana mimi nimejitokeza.
Knowing I'm here is not such a big deal. My presence is felt. That is not such an achievement.
Nafurahia sana kwa kusikia kuwa unasaidia familia yangu. Ninataka ushirikisho, Golden Goose.
I cannot work with you, but you know. As I told you, the only thing I'm helping you with is your family. In fact, I'm more of helping them than helping you, because they need it and they deserve it more than you do. As I told you, you know of everything that you did, and now you are facing the consequences. Nearly the consequences. You know very well it has not yet begun in full. So, what is your next mission?
Sina mission ingine, Golden Goose. Nilizikwa bila kutaka. Nimekuja hapa duniani ili nizuie hao wenzangu wenye wanakuja kuharibu binadamu hapa duniani. Ndio maana nahitaji usaidizi wako. Nimelala na binadamu wengi ili mkubwa wetu awe na nguvu.
I know of that. I know the names of everyone you've slept with. Some of them are people that I know closely. And I will do everything to get your grip away from them. Let me make work easier for you. Go to whoever is sending you. Tell them that she has to come out, or else I am going to come in for her. My fight is not with you. My fight is with her. She knows at what threat will be there. Right now, you might think that you have closed the gate, the portal. But remember, if I do want to come in, I will. You made a mistake putting it here, which means I can go in and come out wherever I want. So let me make work easier for you. Quit your job. Tell her to come. Tell her I am waiting for her. And as for you, you will still continue bearing the consequences. There's no much to do. You will get your body back. It will be taken back to your family. You'll be given the right burial. But your spirit will forever be damned. So leave my sight. There is nothing we will bargain with you. I will never help you in whatever you want me to help you with. That's not what I do.
Golden Goose, nikijaribu kujiondoa, familia yangu itakuwa mashakani.
Leave. Leave. I said I will help your family on my own terms. I don't need you to help them.
Hey, wewe angalia ameenda. Ameenda wapi? Si mlikuwa mnaongea na yeye?
Ameenda wapi? Kwani ni mchezo gani mnanichezea chezea hapa kwa shamba yangu? Mlikuwa mnaongea na yeye, sasa ako wapi?
Zakayo.
Yes.
Be prepared.
For what?
Be very prepared.
For what?
We are ready.
As you have heard,
Huh?
things are not what they seem to be.
Hey.
So you have to be more prepared than you are right now.
Na sasa nitafanya nini?
Yes.
Don't worry. You'll get your land back.
Oh, thank you, thank you.
All you need to do is have patience and faith and follow instructions. The first instruction is this place is out of bounds. No one should ever step. No individual from the outside should ever come here.
Okay.
Yes.
This is where people have been going missing.
Yeah. Yes. Hata kuna mmoja wetu amepotelea hapa.
Maybe you've never heard of it, but this is where your villagers go missing.
Sijawahi kusikia.
So no one should have access to this place. If it's possible, find a way.
Okay.
Just make sure no one ever steps place into this place.
Na mpaka mimi ndio mwenye shamba. Hata mimi, Hata mimi sitakuwa ninapita.
Yes, Golden Goose.
You want to try?
Wewe, kwani tena umebadilika?
Ni nini wewe? Kubadilika nini?
Si ulikuwa hapa na umekuwa una na nguo ya aina nyingine na tena sasa umerudi ule wa kwanza tulikuwa naye.
Ha?
Kumbe nyinyi ndio mashetani hapa mnakuja kunisumbua kusumbua hapa.
Huyu mzee anasema nini?
Eh?
Wewe si unajua kitu anasema.
Si tulikuwa na wewe na mara ya kwanza ulikuwa hivyo. Baada ya dakika kidogo ukapotea. Alafu na ikakuja mwingine ambaye alikuwa na nguo ya aina nyingine. Eh? Alikuwa anajiita sijui Golden Golden what? Eh? Eh?
Kwani baba yangu unaita hivyo?
We. Kwani yaani.